Eh, Vivi, umeona venye yule lecturer ameangalia huyu msichana?
Hey Tamara, wewe nawe na mishene. Badala uende class concentrate na masomo una concentrate kuangalia walimu.
Class rep. Unamtetea juu kuna kitu anakupea. Hmm?
Eti kunipea kitu, mi hadi I'm not interested in those things. Na remember, ulikuja shule kusoma.
Eh, si unajua masomo ileta shule. Trust your lecture.
Naona hadi una point, unaniwestia tu time.
Pengine na kujifanya. Tutaona.
Leo umemaliza assignment?
Assignment nishamaliza.
By the, there's something fishy going on. Kuna vile nimeona mnaangaliana na huyo lecturer. Kuna kitu inaendelea by the way.
Hakuna kitu inaendelea.
Seriously Cindy, mi ni beshte yako. Na utajustify aje ile siku alikupea lift? Don't fool me, Cindy.
To be honest, kuna venye tu, but I'm yet to decide.
I knew it. Kuna vile mlikuwa mnanipea vibe ya Romeo na Juliet. Acha nikuambie, by the jichunge.
Umeona Dylan? He's desperately looking for you.
Ati desperate. Why is he desperate? Mbona ananitafuta?
How do you expect me to know? Maybe yeye ndo anajua.
Sasa mimi nitajuaje? Maybe there is something going behind my back na sijui. Ngoja. Una date na Dylan? Mbona kutume?
Kwani yeye kunituma inamaanisha tuko kwa relationship? Wait. Kwani what's happening between you two? Mbona mko na trust issues?
Mbona unaniuliza hivyo? Ngoja. Lately umekuwa concerned about our relationship na Dylan. Is there something going on na hutaki kuniambia?
Okay, Queen, to clear the air. Dylan ako so overprotective sana. Anashangaa mbona umechange nowadays, huendi class, and most of the time unakuanga umezima simu.
Nijichunge. Sema tu uko jealous ama pia wewe unamtaka.
Ah, jealous tena. Just a friendly advice.
We hizo advice imekusaidia na nini? Na unauguza ma heartbreak hapa.
Seriously Cindy, hata kama nauguza heartbreak, sijai kosa options, hata wewe mwenyewe unajua.
Haikuwa mashindano. Najua unakuanga mkali wao.
Na vile unakaa innocent, hata mtu haezi jua. Na si uni link na mmoja, hata kama ni Dylan, yule brother yako.
We wacha. Sitaki kutafutia Dylan heartbreak.
Si mkule basi. Tata tutalink baadaye.
Wait. How does this concern you? Hmm? Mbona mapenzi yetu inakusumbua sana?
Come on, Queen. Inani concern cause sipendi venye unalipa exam mtu akufanyie then una miss classes. Do you think you're being fair to yourself?
Okay, it's fine. I know I'm not being fair to myself, but you guys need to leave me alone. I'll think of it. Give me time. Sawa.
Time and classes are going on.
Come on guys, why are you on my neck? Mnani pressure sana.
Hata mzazi akisikia atafeel aje aki.
Okay, ni sawa. Nishawasikiza, nimewaelewa. But sometime mi pia mnafaa kunielewa. Sometime nakuanga busy, siwezi attend classes.
Eh, mi nakwambia tu kama rafiki. Ukiona ni ya maana unaweza fuatilia. Acha mi niende class. Queen, what's happening? Kuna kitu sielewi, nataka unieleweshe. Mbona una behave hivi weird?
Tamara, mind your own business. Like ni nini imekuleta huku? I'm not ready for this.
Me and you knows there's something going on. Hata sahii tumetoka kufanya CAT. Huoni hata unaweza kuwa expelled kwa shule. Hata ujihurumii. Come on.
Tamara, like I have a lot going on. Is it necessary?
Masomo ama hii conversation. Ni nini unauliza iko necessary?
Like, I mean the conversation. Is it necessary sahi? Do you people are getting into my nerve? Sahi niko na stress mingi sana. Like, si wewe, si Dylan, si wazazi, si masomo. Kurukwa pia.
Hey, unaenda aje?
Naenda library group discussion.
Course gani hiyo? Kwani kuna assignment ilipeanwa?
Tulipewa takeaway kati ya course ya LMC.
Oh, ile lecturer Kugat.
Yeah. Group yenye mshafanya?
Lakini tutaifanya.
Na by the way, umeona marks zimekuwa uploaded kwa portal?
Zimekuwa uploaded kweli? Mi niliangalia lakini sikuona.
Kurukwa? Come on, Queen. What's going on? We've been friends for so long. Ebu niambie what's going on.
Tamara, I feel like masomo yangu inaelekea kuharibika. I'm so disappointed in myself. Like, I am,
Like you are? Usiniambie uko pregnant, Aki.
yeah, I'm pregnant and actually, hiyo hadi si issue. Issue ni ati mwenye alinipea ball ameniruka.
Oh my God. Like seriously, Queen? How did it happen? Una mean Dylan ameruka boli yake?
Hiyo ball si ya Dylan.
Si ya Dylan? Kwa nini ya nani?
Unakumbuka huu sponsor fulani, day fulani nilikuwa nakwambia mwenye alinilipia rent, then akanifanyia shopping. Like, nashuku ni yake.
Alifanya hizo vitu zote ndo alale na wewe ama?
Like, haikuwa intentionally. Hiyo time nilikuwa need na hakuna mtu angeweza nisaidia. Landlord alikuwa anatoa vitu zangu nje, nikajaribu kupigia wazazi, wakakataa kushika simu. Nikajaribu kureach out Dylan and like singeweza mpata and ni akakuja na akanisaidia.
Nikuulize, hujui kwake ama hujui place alikuwa anafanya kazi tuende tumtafute?
Leave alone hadi kujua kwake. Unajua alikuwa anaishi next door na hadi alikuwa na familia. And alipewa transfer, sahii hata he's not within the county. Alienda Nairobi.
Na ushaambia Dylan about this story?
Zii, siwezi ambia Dylan hii story. Unajua venye nilikuwa na mtreat hiyo time akinitafuta and I was not there for him. Siwezi mwambia.
What's the way forward? Juu eventually Dylan atajua uko na ball.
Hiyo ndo kitu imekuwa ikinipea stress all along. Leave alone Dylan. What if budangu ajue?
Mi naona solution uongee na Dylan juu eventually atakuja kujua uko na ball. Na pia inaweza kuwa way ya kutest kama anakupenda. Juu kama anakupenda atakuelewa.
Do you think Dylan anaweza kubali kugongewa? And not just kugongewa na mbaba. No, I don't think so.
Queen, mi naona hii ndo the best advice naweza kupea. Kuliko ushinde umekaa hapa na classes zinaendelea, watu wanafanya exam. Mi nakuhurumia. Usiendelee kaa hapo utakufa na depression.
Unasema kukufa na depression and yet I'm already depressed. Like, sijui hata nifanye nini.
Don't worry, Queen. Everything will be okay. But mi naona best solution, enda uongee na Dylan. Unaweza pata amekuelewa.
Ni sawa.
Anyway, mi nakuombea tu kila kitu kuwe sawa. Acha niende kwa nyumba sasa.
Tamara, Tamara, Tamara. I Can't really believe her. Bado anaweza fanya hivyo. After all we've been through, Tamara, I really can't comprehend that angefanya hivyo. Ama nilikosea wapi? Sincerely.
Si fault yako Dylan. Stop regretting.
After just everything, after everything I did for her, all the trust, I entrusted her with my life.
The good thing is ushajua ukweli. I know you feel the betrayal. Okay. You won't be living in a world of lies.
But I think we are still young. Can give her a chance. Start afresh. Akikubali.
You have such a big heart. Wanaume kama wewe kwa hii dunia ni wachache. Lakini hope mimba ni yako.
Mimba?
Eh, ako na ball. Na maybe ni yako.
I'm not so sure. We haven't been in contact for a while. Ama pia inaweza kuwa ni yangu. I don't know.
Ya we ngoja tu. Maybe ni yako. By the way, you look good today. Eh, umetoka wapi?
Yeah. Today I had a presentation, so I had to give my best shot, my best in my closet.
Nice.
Yo, leo nilikuwa na Dylan, kwani rada? Ama kuna venye mnamezeana na sijui.
Ah, acha hizo. Sasa naanza aje kumezea boy wa beshte yangu? Ni Arif tu. Na hata si mbaya nikimmezea. He's a fine guy.
Na nilijua tu, kwanza vile mliongea for long.
Leave alone kukaa na Dylan sana. I really feel for him. Manzeke ako na ball na yuko sure kani yake.
Ala, kumbe ndio kitu imekuwa ikitranspire. Ndio maana nimeona amekuwa na issues hapa na pale.
Najua ball si ya Dylan, but siwezi mwambia. Hiyo ball ni ya mbabas fulani hivi. But huyo mbabas alimtoka, imagine.
Hey, that's why I maintain my age bracket. Hii mambo ya sponsors siwezani.
Eh, na ule lecturer mwenye alikuwa amekumezea. Eh. I think this is my opportunity kuchukua Dylan from Queen. Na venye Queen ako na boli ya msee mwingine, sidhani kama Dylan anaweza msamea. Dylan, kwani ni saint? Na venye wanaume wananimezea huku nje, kwani haoni urembo yote? Dylan, Dylan, Dylan.
I heard you mention about Dylan. What about him?
Nani?
Si ni wewe. Dylan amefanya nini?
Nani amesema amefanya kitu? And I'm not talking about your Dylan.
Tell me, Tamara, you've been admiring him all along. Kuna venye umekuwa ukimezea chini ya maji, si ndio?
Don't piss me off with your Dylan. Sasa Dylan ni mtu wa kuadmire.
You've been feeling him all along. Si wewe ndio umeshinda ukiwa naye ukienda naye mkiongelea venye najifanya. And sasa unajifanya pati oh, sijui nani anaweza penda huyo Dylan wako. Nonsense.
Na si uko na sponyo huku nje. Why do you pretend to care about him?
Ati sponyo. Na nilijua tu. Na ndio umekuwa ukinifatafata hapa hivi unaniambia ati oh, mara unanipea advice, unaniambia oh, venye nafaa kukuwa naenda classes na masomo, nifuate vitu Dylan ananiambia. And I knew you were up to something. What are your intentions?
My intentions? Kwanza huyo msichana umenizoea vibaya.
Ah, wewe pia usiniletee. Hautashinda hapa hivi umefuatana na boyfriend za watu alafu unakuja kuniletea.
Haya, ni vita unataka? Come on, nichape.
Conjestina. Unajua kupigana, si ndio? Unataka to fight, si ndio?
Acha nikwambie Queen, naona unajaribu kuvuka mipaka. Unikome na unikome kabisa.
Excuse me guys, am I interrupting or something?
Naona your so called Dylan amekuja.
Tamara, nini imefanya mkono?
Ama ulikula fea ukakujiwa?
Wewe unaongea. Furushana na huyo mjinga.
Mjinga? Nani huyo umembatiza jina mpya?
Si Queen. Wewe juu venye tumeletana na yeye juu akisema ati kuchukua hiyo Dylan wake.
I knew it. Nilijua tu ulikuwa unatamani hiyo mwanaume. Kwanza vile umeshinda ukicling around him.
Eh, imagine namtaka. Na kidogo jana niambie Queen. Sijui ingekuwa aje.
He? We shukuru tu Mungu kuadmit kwake. Juu ya msichana angekung'oa meno.
So hiyo ni tisho ama ni onyo?
Mi nakwambia tu.
Eh.
Oh, Dylan. Kuja tukae.
What's happening?
Nothing much. Anyway, how was your day? How have you been?
I ain't no kid. I saw you confronting her. What was happening?
Like babe, hakuna. All is well. So unajua tu si ni madem, so tuko tu sawa. Anyway, ushatoka class?
Unaniona mjinga, sio? Ah, whatever you call your girlish talk. So ni wanani?
Babe, what are you talking about? Unamaanisha nini ni wanani?
Don't joke around with me. Of late umekuwa una behave so fishy na I don't know. Umekuwa una behave tu vifani hivi. But sikujua ungeenda an extra mile. Uko na mtoi na sio wangu. Unanibeba aje?
Lakini babe,
Don't baby me. I've done everything for you. Ni nini sijakufanyia? I've been loyal. Everything I've done for you. This is how you're being grateful. Like really, we are really doing this. Sijakuwa na mwanamke mwingine yeyote. And you know this. Nimekufanyia everything. Ni nini sijafanya? Being loyal, honest, loving, caring. This is how you pay. This is how you repay. Okay, tell me now. What do you expect? Should I warmly welcome you, pretend everything is okay yet najua hakuna kitu iko right hapa. Nafaa like sasa nafaa kuchukulia aje? Niendelee kukupenda? How am I even supposed to express that affection? Like, what am I supposed to do? What am I supposed to do?
Babe,
God damn it.
Kia, babe, all this is fake. This was just but a test. I really wanted to know if you really love me or not.
What do you mean? All this was fake.
I'm not pregnant.
Test. This is sick. Kukupenda sikumaanisha uniweke kwa majaribu. After everything up, toka uende. Amka.
Babe, I'm sorry.
I don't want to see you. No, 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 no. No, I'm not talking.
I'm sorry. I've said it was just a test.
I fear I may get violent. I'm not talking to you. Toka uende.
I'm sorry, babe.
Toka uende. Nimesema toka uende. Nini uelewi?
Niaje bro? Mbona unakaa kuboeka hivyo?
Maisha tu. Huwezi believe kitu Queen amenifanyia. Ananicheza tena anakuja hapa. There is this rumor ilikuwa ina circulate eti ako na ball. Anakuja ananiambia it was a prank.
I was testing for your love.
Hiyo rumors pia mi nimesikia. Na ni ukweli. Natarajia kuitwa auntie.
Come on sis, don't tell me you're buying that shit. Your ball haiwezi kuwa yangu. Ndio damn sure.
Like you are doubting her ama. Lakini mbona umshuku?
Kitu kama 3 months hatujakuwa in contact na yeye. Na pia amekuwa akibehave in a fishy way, hatujakuwa in good terms.
Anyway, achana na hiyo story hata. By the way, mzae amekutumia do kweli?
Bado lakini ule nitamsakanya, si unajua siwezi kosa Kiswahili. Nilimwambia tunahitaji vitabu za linguistic.
Linguistic?
After ulitaka kunivamia, nini sasa unatafuta tuongee?
Leo sijakuja vita. You know, the last time I was angry, I was not on the correct mood. So, I'm sorry about that. Leo sijakuja vita. Just bear with me hata kama uko angry. Unajua wewe ni beshte yangu. There is something we need to talk about.
Oh, something we need to talk about. Oh, really? Sidhani kama nataka kuongea na wewe about anything.
It's about Dylan. I've learned that you're not a party of interest. Ako na dem mwingine.
Dylan, dem mwingine. Kumaanisha si wewe pekee Dylan alikuwa na date.
Exactly. Hata me I'm shocked the way you are. Imagine they were having an intimate conversation. Na huyu dem anaitwa Cindy.
Cindy, weekend yako inakupeleka aje?
I'm fine. Ni shughuli tu hapa na pale za maclasses.
Ah, I see. Na sikujua kama unaweza kuwa suspect.
Suspect? Nimeiba nini ama nimechukua kitu ya nani?
Nasikia umeiba mpenzi wa Queen. Mi hadi nawashangaa. Badala ya mconcentrate na masomo mna focus na mapenzi.
Mapenzi? Kwanza huyu Queen ana date nani? Mbona mimi nidanganishiwe hivyo?
Nasikia unataka kuiba Dylan kutoka kwa Queen.
Dylan is my brother and how can that be possible in the first place?
He? Mi nimesikia unataka kumsweet talk umpe mahaba.
Naanza je kupea brother yangu mahaba?
Eh, mi sijui. Unless uulize Tamara ndiye ako na habari kamili.
Come on Natasha. Pia wewe unajua Dylan is my brother. Kwani sifai kuongea na brother yangu in public?
Kama mnaongea na yeye intimately, mbona wasikushuku?
Ni sawa but I don't need to justify myself.
Haya, wacha nikwambie Cindy. The moment utaabductiwa, ndio utajua importance ya justification.
Imagine hadi wana hug.
Come on Queen, kuhug. Imagine kuhug si big deal campus. Like of late nimeona Dylan akiact fishy. Anakaa kupenda penda hivi.
It's fine Tamara. Hata me I was just here kuomba apology. Unajua si feel poa venye tulikuwa tumekosana. I know I did you wrong and I'm sorry for that. I hope you forgive me.
Forgiveness, mi hata sikuwa na issue na wewe. Sawa tu.
Okay Tamara, thank you for your understanding.
Bye. Okay, bye. She thinks I'm so stupid. Dylan ni wangu, nitaendelea kumpigania. Acha abaki hapa na hizo trust issues zake.
Kuabductiwa? Wewe usinishtue hapa.
You know it's me and you who know that Dylan is your brother.
Queen hajui, Tamara hajui, and you never know what they might be planning to do to you.
It seems you know a lot of things. Tell me, what's going on?
Do you think I can trust you with this information?
Come on, Natasha. Kwani you don't trust me? Hiyo ilianza lini?
Let me assume I can trust you. The information here is Tamara anajua wewe na Dylan ni siblings. But being that anataka kudate Dylan, anajaribu kuchezea akili ya Queen so that she can think that you two are dating, ndo apate venye atatake over. Na usimwambie.
Oh, ndo maana Queen ana think mimi na Dylan tuna date.
Yeah, but I hope the information is between me and you. Sitaki kuingililia hiyo love triangle.
Oh, now I see. There is a test of trust. Let's leave it to them.
But I hope I have your trust.
Trust?
Natasha, kuna kitu nataka kukuuliza. Kwani Dylan siku hizi amepanda bei? Of late nimemwona na dem petite hapo mweupe. Unamjua?
Dem yupi huyo? Dylan anakuanga social sana na watu, so sijui ni yupi unarifa.
Ai, hata kama ni kukua social na venye wako that much close.
Wewe ni kama tu uko jealous. Nini nakusumbua ukiona Dylan na watu wengine? Mruhusu tu akuwe social venye yuko.
Ai, lakini si unaelewa mi na Dylan, nitakosaje kuwa jealous?
If you must know, hiyo ni sistake. Her name is Cindy.
Wah, na hiyo pressure yote. At least najua sahii niko na chance.
Niaje bro, mbona unarandaranda hivyo?
Umetoka area kucheki mahari hivi kidogo. Umetokea kidato ama?
Eh, nimetoka kidato. Na siku hizi ni kutembea tu na Maarif. Si mpoa tena.
Mapenzi wewe. Queen tuko fiti lakini nowadays kuna venye tu. Lakini na hope kila kitu iko fiti. Sijui kama kuna kitu anaweza kuwa ananificha.
Talking of kukuficha kitu. Kuna siku nimemwona kwa gari fulani ya mbaba akiwa front seat.
Late hours na mbaba ai Queen. Ah, sidhani. Sidhani Queen anaweza fanya hivyo.
Anyway, wewe endelea na love story yako.
Eh, sita sisi naonaga ukiwa mrembo ama ni mimi naonaga peke yangu. Sijapata hata kilecture hivi manze tuomoke, tutainama huku hadi lini?
Chance, we ni kama unasahau bado Queen yuko hapo. Lakini ujue, mi sipendi venye unafanyia Queen. I mean, you girls should be friends. Hamfai kuwa mnang'ang'ania Dylan. And again, Queen anakuanga amekutrust.
Ati trust, yeye ndo alianzisha hii mchezo. Mi nataka tu kupea Dylan tu yenye Queen alishindwa kumpea.
Oh, so wewe ndo unajua kupeana kitu yenye Queen hakuwa anapeana. Anyway, that's your life.
I don't think I can trust this girl anymore. Anakaa snitchy snitchy. Anyway,
Vile mzae siku hizi anadinda kutuma doo manze. Eh, inabidi tu mauongo zitembee.
Eti kupata lecturer. Eh, mimi na mapenzi. Si kama we mapenzi na kuchizisha hapa.
Eish, Mother Mary, si sawa basi. Si mapenzi tu to drive crazy. Shazoea.
Acha hizo. Imagine nimejaribu kureach mzae na ako off.
Ako off.
Mzai ako, hata mimi nimejaribu. Lazima tu anazima simu, hataki tu mpigie pigie simu mingi. Lakini lazima uongo itatembea. Bana, lazima tu survive. Yo.
Ni sawa. Acha mimi nifike room. Classes zangu zimeisha.
Mi hata mimi nishamaliza lecture zangu kitambo. Tutachekiana.
I'm sorry, nimekuja ku apologize. Sikuwa nataka kukaa in that situation. Aki, I'm sorry.
Ah, forget about it. It's nothing. Actually, I'm the one who's supposed to be apologizing here. I know I did overreacted. Si unajua you're still my queen. Yeah, that was so sick of me. Hope you accept my apology.
You know, I'm sorry. Putting you into test was very unnecessary. Haingefaa nifanye hivyo. I know you've been loyal to me. Singefaa kukudoubt. I'm sorry, Dylan.
Come on. Easy. You're my queen. Yeah, alafu ndio natokea class. I wanna go nioge ni refresh kidogo. Then we can catch up later. Naweza nunua coffee. Unaona aje?
Actually, yes. Okay, then see you later.
E, kumbe simu ushaipokea mama, naomba basi tuongee. Huku niliko mi naomisi sana, naomba unisikie. Ah, chakula mi nakula kwa mapipa, mchana kutwa jua linavonipiga. Wadogo wangu nambo siwaonyeshe picha, ninavyoteseka huku siku zinapita. Ila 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 ila.
Hii ndo kufreshen up. Si Dylan ameniambia ataenda kufreshen up. Okay. Na nilijua tu ananidanganya. He's not faithful.
Eish. Na by the way leo umekuwa smart. Anyway, hiyo do nikuwekea wapi? Unajua kuna line umefuliza.
Fuliza haiwezi kosa. Niweke tu kwa ile namba yangu ya kawaida.
Kumbe huyo dem Dylan ameona ni mrembo kuniliko. Cindy. Kumbe nilikuwa nashuku Tamara bure. I should go and apologize to her. Just a simple test. Na ana fail.
Si nitumie tu sahi.
Sasa ona huyu, au niamini tena? Si mimi nimekwambia story ya do. Sawa basi. Acha nikutumia. Weka namba. Kumbe trust nayo iliisha.
Sio hivyo, lakini pesa lazima.
Ah, ndio hiyo iko kwako. Situonane.
Tamara, are you still mad at me? Are you still holding grudge on me? So I thought we are good. Mbona vile hujakuwa ukiniongelesha? What's wrong? See, I apologized the other day. Si nadhani sasa tunafaa kuwa my friends. You even blocked me, Tamara.
I blocked you because sikuwa nataka story mingi between you and Dylan. Like mlikuwa mmenijaza kichwa. Nataka tu kuishi a peaceful life.
Si nili apologize. I know I accused you falsely. Lakini si nilishakuomba msamaha. Nataka unisaidie kujua Dylan ana date nani exactly. Cause of late nimekuwa nikimwona na dem fulani. And pia rumors ina circulate that ana date na mademu wengine. Nataka tu nisaidie kujua like Dylan ana date nani haswa.
Dylan anakuanga na watu wengi. Hata ubeshte yake Tony alikuwa ananikatia. Yeye ndo aliniconfirmia everything.
And that's the reason nataka unisaidie. For the sake of our friendship.
Sasa nitakusaidia for the sake of our friendship. In case of anything, nitakuwa na kuupdate tu, usijali.
I hope our friendship is now back. Utani unblock and you won't assume me anymore.
Worry less about that. What? Huyo ni Dylan na Cindy? Hey. Lazima niwachukue picha nionyeshe Queen. Hey. Lazima nitaconvince huyo msichana achane na yeye. Hey. How I wish Queen angekuwa na take in vitu zenye nilikuwa namwambia. Ona sasa.
Otherwise, niambie.
We, nimependa game zako walai. Sikuamini unaweza kuwa na game safi hivyo.
Si nilikushow, I'm the real G. Manze, you trust the process, you trust me, ingine unaniachia.
Walai hizi game zako napenda.
Ati game. Dylan. Ni game gani mnaongelelea? Ni nani na unafanya naye nini? Niache Dylan. Unafanya naye nini? Wewe ni nani?
Guy, kumbe Queen ashafika. I'm ready for the drama. Hey.
Can somebody talk to me? Who is she? Mnafanya naye nini hapa hivi?
Eh. But amu kweli itakuja kujulikana.
Who is she? Dylan nakuuliza huyu ni nani? Mnafanya nini hapa pamoja? The other day you came to apologize. Then this. Are you serious, Dylan? What do you take me for? A toy or something? Mbona nifanyia hivi? Ni nini unastammer? Talk to me. Huyu ni nani? Dylan, who is she? And you, we ni nani? Kazi ni kuingilia tu relationship ya watu, si ndio? Unafanya nini na huyu?
Cindy, unafanya nini hapa? Na wewe? Ni nini unashikashika mpenzi wangu hivyo?
Oya, oya, iza bro, oya.
Mpenzi?
Mpenzi?
Mpenzi wako nani?
Cindy. Cindy, as much as I regret whatever happened, I also blame you. Sikuwa na expect ungetuma rafiki yako to come and test me.
Yes, I did it. But the worst part is that you guys smashed.
You know, Cindy, I really loved you and I still do. We really had a bright future, Cindy.
Future? Does that change the fact that you fucked with my friend?
I think you are forgetting something. Wewe ndio uleta huyo rafiki yako in the picture. Why did you test me with your friend?
Wow. And that's why I've decided to cut the ties with you.
Hey Tamara.
Hi.
Hey, nimekumiss. Weekend yako inakupelekaje?
Nimekumiss pia, weekend tu iko poa, like just chilling.
Oh. Anyway, it's fine. That's good.
How far have you gone na ile job nilikupea? Si unajua what we talked about last time.
Wacha kunipima Queen. Si nione ukiconfrontiana na Cindy.
Anyway, nilikuwa nakupima tu. But eventually nimekuja nikajua ukweli. Like, those people are family. Imagine Cindy and Dylan are siblings. I was just accusing Dylan for no reason. Hadi na feel vibaya.
Guy, kwani huku unajua ni siblings?
Juu huwezi withstand temptations za wanawake. How can I trust you?
Haukuwa karibu Cindy. I tried my best. She was all over me. It was a one-time affair and I really regret about it.
Me and you, it's over. Delete namba yangu, usiwahi nipigia tena. And don't even try to come anywhere close to me. Jabali, me and you, it's over.
Come on, Cindy. We can talk about this. Cindy, please. I fell into a trap.
Kujua? Ngoja. Yaani ulikuwa unajua ni siblings all along na hukuniambia. Surely Tamara, why did you kept me in the dark?
Z, like najaribu kusema kwani Dylan hakukuintroduce kwa familia yake?
At first hakuniambia, but sahi at least najua ukweli. So I'm good with it anyway.
But mbi bado anakucheza. Hata maybe wameungana na Cindy wakudanganye.
Ai, z. Dylan hawezi fanya kitu kama hiyo. Besides that, I trust him. Like hakuna demu mwenye anaweza kubali kufanya kitu kama hiyo.
Maybe Dylan anaweza kuwa na dem mwingine apart from Cindy.
Lakini nikuulize Tamara, mbona unachukia hivyo Dylan? Let me tell you, Dylan is a good guy. Hawezi nifanyia kitu kama hiyo. Anyway, mimi acha nifike hivyo kwa nyumba.
It's okay.
Okay, bye.
Bye. Queen, hiyo Dylan unaongelea ndo napenda. Na hizo sifa zake ndo zinafanya nampenda zaidi. Na lazima nitamwin. I hope hii plan haita bounce cause this is the last chance I got. I'm gonna give it a best shot. Amenizoea sana. Wacha nianze rehearsals wenye nitalia kwa mazishi yake. Anyway, huna afiki?
It was the best experience. Look at these beautiful kids. Walikuwa wanasema feed a child,
Kuna huyu mmoja ulikuwa umeshika.
save a life.
Anakaa vizuri. Enyewe I feel for this kid. Kuna wazazi wanaacha watoto wao.
Life tu.
Excuse me guys. I can see you're having a brother-sister talk. Can I interrupt you please?
Hey, kwani mbona imekutake long kufika? Did you bring what we agreed about?
Bidhaa ziko. Then remember, this shit does not have anything to do with me. So now jue hii plan ikibako, ujue vile utajipanga.
Na hii plan ikibako, ujue vile utajipanga.
Okay, Tiffany, it's between me and me alone. If anything happens, I will be accountable.
Okay. Then I'll take my leave.
Yes, I'm now a step to fulfilling my plan.
I prefer niwape space nyinyi wapenzi.
No, just sit. I'd like to talk to both of you.
Both of us? Okay, but I think you two have a lot to discuss.
Yeah, now that you are family, I need to talk to both of you. First, I need to apologize to you, Cindy. I'm sorry on how I reacted the other day. My bad. I was just confused. I never knew the relationship that you two had. I'm really sorry.
It's nothing. Apology accepted. Dylan ni msee mpoa and you're lucky to have him.
Lakini hiyo kofi.
Yeah. You know, I was just jealous. Unajua siwezi afford to lose Dylan. And to you, Dylan, I'm also sorry. I never intended for that to happen. Unajua I was kept in the dark. But anyway, sahi najua ukweli. I'm really sorry. Always learn to introduce your family first. Tutapata next time tumepigania because of the same thing.
Na hiyo kofi.
You know it was your fault. You never introduced her to me. But anyway, it's over now.
Jabali. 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 Jabali, what's not happening? Kwani umeni block? Nikikuja kwa nyumba yako nabisha umejifungia hapo ndani. Kwani hutaki kuongea na mimi?
Kuongea na wewe? Wewe wazimu nini? What do you want us to talk about exactly?
Come on Jabali. Usijifanye hujui chenye kinaendelea between us.
Between us? Who is us?
Come on love. What's new?
Mapenzi wewe. Hadi karibu ning'oe nywele.
We are family. Si unajua nawapenda. The two queens in my life. You are my two queens. Si mnajua nawapenda. Both of you. Sitaki mpigane.
What is new? So you want to know what is new? Kelele yako imefanya nikakosana na mpenzi wangu. Alafu umekuja hapa kuniita my love. Who is your love?
You promised me utanipenda. Hata kama nilikuja kwako kukutest. I already had feelings for you. Jabali, mi nakupenda.
You accepted to come and test me because you had feelings for me. Niambie ukweli dama.
Yeah, I had no choice. Juu nilikuwa nakupenda.
Kunipenda? Unanipenda?
Oh, hey, ni Jenny Clever, ni kawaida mtu kishapenda usikii.
What? Ule ni Queen, Dylan na Cindy. Nini inaendelea? Ama wamejua ukweli?
Let me excuse you guys. Have a nice day.
Same.
And for the apology, I'm gonna cook your favorite. Karibu dinner kwangu.
Am I gonna buy that? Yes.
Unajua, I need to come up with another plan. Dylan, nimekutafuta sana. Umekuwa wapi all along?
Unajua sijapata sababu haswa ya wewe kutaka tukutane.
Ama labda nikuulize, umekosa kazi ama jambo la kufanya labda?
Sijakosa kazi ya kufanya. There is something I need to talk to you about.
Something to talk about. I never thought we had any kind of business to discuss.
Sitaki kusema I've been stalking you. Nimekuwa nikikufuatilia, but there is something.
I think I've got some other businesses to do because what we're discussing here right now doesn't add up. Sielewi shit unasema.
I've found you so amazing. Na nimekuwa na desire si kuwa pamoja, but hata hujai ni approach.
What the fuck? Cut the bullshit manze. Haiwezi. I've been dating your friend all along. How is that even possible?
If you give it a chance, we're gonna be perfect. I mean, look at us.
Ah, ah, ah. Kwanza I found nothing interesting in you. I mean, hii kunona yote hata uko na kitambi. Wewe hata kwa mbugi yangu huwezi pita. Hata nikikupeleka ocha manzee, hata mama anaweza dhani wewe pia nimeleta mama mwingine nyumbani. What are you talking about? Just bullshit. Nonsense.
I've given my best, I tried my best, then sahi unanikataa. Ngoja siku yenye atakufa ndo utanitafuta. Ama mapenzi was not meant for me. Tony alinikataa. Hata sijui anaonanga nini kwa hicho kishetani. Siku zake zinahesabika. Ngoja tu atakufa.
Hey Tamara, mbona unalia? Why are you crying? Come on, si unajua unaweza niambia anything. Nini mbaya? What's wrong? Like, jana tukipatana na wewe ulikuwa tu sawa. What have changed? Hey, Tamara, niambie, what's wrong? Talk to me.
Queen, ni vile nimepoteza relative wangu.
Guy, like, ilifanyika lini? Mbona hukuniambia na tulikuwa na wewe? Guy, ni nani huyo amekufa?
Yo, Cindy, ni aje kuglow nayo?
Mi niko tu poa. Sasa hii ni kuglow.
Anyway, shughuli ni gani leo? Ama ni maouting?
Leo natembelea manzi ya bro Queen. Huwezi believe we are in good terms.
Haya, from suspect to friendship.
Imagine.
Hukuniambia how it happened.
It's my in-law. Alikuwanga mzuri.
Wa, aki I'm sorry. Lakini hilo ndiyo anafanya unalia hivyo. Anyway, I'm here to give you a shoulder to lean on. You know, you can always count on me. I'm sorry for your loss, Tamara. How about you take this, then we go for a walk. Then cheers. Yes, darling. Ati unakuja? Okay, just come, niko kwa nyumba.
We, ni a long story. Takwambia nikitoka kwa Queen. Lakini the bottom line is we are in good terms.
Wow. Najua kuna watu watalia huku nje. Anyway, I'm happy for you.
Akina nani hao watalia?
Anyway, wachana na hiyo mambo hadi isikusumbue. Alafu si invite tuende pamoja.
Acha niende tu kwanza peke yangu.
Family matters. I see.
Kwaheri.
Kwa heri.
Huyo ni nani?
Ni Dylan ameniambia anakuja.
Guy, ati Dylan anakuja?
Yeah. Any problem?
No problem.
Okay, let me get some snacks. I'll be back in a few.
Okay.
I hope narudi kukupata.
Hata mi nimepata emergency, naweza toka saizi tu. Nimeona umetake your last sip. Yes, hii ndio opportunity nilikuwa nimengoja.
Manze usikii nilikuwa nimekutafuta. Nimejipata hapo kwa ngori ingine noma manze. Na ule manzi yangu Queen.
Kwani najua reason. Reason anakuwa tu social sana na mademu.
Huwezi believe kuwa accused manze kudate sister yako. Ay, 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 ay. That is the worst feeling, bro.
Ati sister yako. Hey, imefikia hapo. Hiyo inawezekana aje?
Ili happen through zile contact zangu na sis. Unaona vile mi hutoka na yeye out hivyo kidogo. Kumbe Queen alituspot manze, alafu hajai niulizia. Hakujua yule ni mtasis jo. Fuck, but we are in good terms.
Na si alifeel vibaya alipopata na kuaccuse na sister yako.
Alihisi vibaya manze. Anyway, tuache hiyo story. Nilikupiga last week manze, tuma link yako nami nikupige tena leo. Unaona aje?
Ai wapi, acha tupatane leo.
Queen. Queen. Na kwani huyu hayuko? Acha tu nimwongoje. Hata hizi kuwa ameenda mbali. Na kuna juice hapa. Na kuna nyumba supu. Hadi kuna TV.
Ukiona imeshindikana, wachana tu nayo. Sometimes you don't have to fight for love.
Are you serious, Natasha? I can do anything to win him in my life. It's worth a shot.
Too much of something is poisonous. Ukiona iwork, hakuna need ya kupersist. Juu this love is working for Dylan and Queen, let them enjoy. Sasa tunaona ni wewe peke yako unaumia.
Hey, I thought I had a friend in you. Badala unisaidie, uko hapa unani criticize tu.
You're a good friend. Na personally naweza kusaidia. But when it comes to kuharibu maisha ya wengine, that's where I draw the line.
Are we doing this? Okay. Saint Natasha. Kwanza, are you dating? Ndo uanze kuongea hivyo. Do you know the pain of loving someone who doesn't appreciate you? And this talk, haunisaidii. We are done.
Kuwa na marafiki wengine nayo ni shida. I don't even care if I lose you, Tamara. I can't even lower my standards ikiwa intention yako ni kuharibu relationship za watu. I don't even know ni aje hadi niko involved in your love affairs.
I'm back. What? Cindy! Cindy, help! Cindy! Help! Help! Somebody help! Cindy, help! Please! Babe, please help! I don't know what happened. Cindy! Babe! Call ambulance, babe! Babe! It's ambulance, babe! Help! Cindy! Help! Babe! What are you doing? Babe, please, don't do it. Please.
Mbona umefanya hivi? Nauliza, mbona umefanya hivi?
I didn't do anything, Dylan. Nimempata akiwa hivi.
I trusted with my own sister and we were family. And now this. Nitauliza tu for the very final time. Umemfanyia nini?
Babe, trust me. Nilitoka kwenda kubuyia snacks. When I came back, I found her like this. Babe, si mimi.
I thought you were never going to talk to me again.
Mbona unasema hivyo?
So you told me you're done with me.
Not really. I'm always a happy girl. Mbona ni catch vitu simple kama hizo?
Okay. Na leo nakaa super excited. Kuna nini?
Nothing much. Kumbuka tu a love affection that is about to start.
Love affection? Sikujua ndoto huanga mchana. Siamini tumekaa hapa na wewe unaota kuhusu love.
Si ndoto, Natasha. I'm finally winning over.
Cindy! Babe, msaidie! Babe, Cindy!
Don't baby me, niondokee. Cindy.
Hope si Dylan unafanto na yeye juu hapo Queen ameshikilia na mikono miwili.
Queen is dead by now. Labda ashike malaika huku mbinguni. Yes, hii ndio opportunity nilikuwa nimengoja.
Tamara, amka kutoka usingizini, uende ukakojoa hata.
Ati kukojoa. Sasa nikuambie, mi sijaipoteza kitu katika maisha yangu na sidhani kama naweza kubali kuwa loser.
Na si ndio hiyo for the first time utakuwa loser.
Wait and see. Lakini ujue all eyes are on me.
Haya basi, wacha tutaonana kesho class.
Okay.
Lakini Queen, ulikama hapa jina hiyo idea ya kutest Dylan?
Kuna tu test fulani niliona online, so nikaamua acha nimjaribu.
Social media, umeona vile imefanya karibu haribu relationship yenye umebuild.
Yeah, no wonder hadi nilikuwa na regret kufanya kitu kaa hiyo. Lakini ama inaweza kuwa there's somebody eyeing on him.
Kuna dem fulani alikuwa akimekia frequent phone call. Inaweza kuwa.
Ama Cindy was right. What if alikuwa anasema ukweli? Then Tamara anaweza ikuwa involved kweli?
Dylan, nimepata habari umekuwa ukinitafuta sana. Hebu niambie, unatakaje?
Yeah, nilitaka kukuona Jay. A lot has been happening and last week my own sister was poisoned.
Your sister being poisoned. Dylan, and how can I help you there?
Na leo unafanya mambo to do with criminology. Nataka usaidizi wako kujua what really happened. I really wanna know cause ule ni dadangu.
I'm not a professional, I'm just a student. Though nimesomea criminology, kuna kitu things to do with death, inahitaji some level of investigation.
Come on Jay manze, you can do this.
Yeah, I know I can do it, but okay, let me ask you, what do you need to know?
Dylan ni msee mpoa and you are lucky to have him.
Lakini hiyo kofi.
Yeah. You know I was just jealous. Unajua siwezi afford to lose Dylan. And to you, Dylan, I'm also sorry. I never intended for that to happen. Unajua I was kept in the dark. But anyway, sahi najua ukweli. I'm really sorry. We were to be one family.
Mbona unaongea peke yako?
Nataka kujua a lot cause having your own sister poisoned and then you don't know what happened, who poisoned her. Naweza kuwa hata sasa hivi venye nakuliana na Queen Beef manze, sijui kama ni yeye alihusika, but she was there. So how am I supposed to believe that sio yeye alimpoison?
Unajua it will take time kufind whatever happened. Na pia for the efforts I'm going to make, lazima na tunichotee kitu kidogo hivi.
Kukuchotea nayo lazima. You're very sure that I will. In exchange, you give me the material facts of whatever happened.
You have my word. But any lead,
Only person who was there ni Queen.
we need to investigate her as well.
You can try to trail her moves maybe.
It's okay. We'll talk.
Okay.
Tamara, it's nothing. I'm just wondering why me? It was just the other day. Nilireconcile na Dylan.
Then jana, her sister was poisoned.
What? Poisoned?
And to make it worse, alikuwa poisoned kwangu. I don't know why me. Sijakosea mtu. All I did was to love.
Na hiyo ndo mistake umefanya.
Tamara, you mean I did a mistake to love Dylan?
Like you loving him brought all this.
Wait. Kwani sikufaa kupenda Dylan?
Yeah, I mean it brought all this.
Siamini.
Hi Tiff.
Hebu kuja hapa we mjinga.
Kwani nimefanya nini? Hey, Tifa, nini nini?
Ulikuwa unataka usaidizi ili umuue kazini yangu.
Kazini yako? Tangu lini Queen akakuwa kazini yako?
Kwani unajua relatives wangu wote? Yaani unakuja kwangu kuniomba usaidizi then victim ni relative wangu.
Come on, Tiffany, or whatever you call yourself. I'm just a baby girl who is in love. I don't care if she's your relative. I can do anything as long as she blocks my way.
Cindy alikuwa na block aje path yako?
Cindy? Like unajaribu kusema Cindy ndo alikunywa hiyo sumu?
Wewe ukiweka hiyo sumu ulikuwa unajua unawekea nani?
My target was Queen, cause niye alikuwa anazuia kile ambacho roho yangu inahitaji.
Okay girl, umeachieve kile ulikuwa unataka. Cindy is now in ICU.
Come on, Tiff, Cindy wasn't my target. I made sure nimeweka poison kwa hiyo drink ya Queen.
Mbona kazini yangu sahii ndo anasuffer?
Kazini yako hiyo ni ajali tu imefanyika. She was not my target.
Ajali? Una poison kazini yangu then unasema ni ajali? Acha nikwambie Tamara, if anything happens to her, kutakuwa na vita kati yangu na wewe.
Hehe. So unanitishia? There is something in me unijui vizuri. Na ukinijaribu utajua.
Hata niwache kupoteza muda na wewe mjinga hii.
What? So Queen is alive? Inakuwaje Cindy amekunywa hiyo poison? Okay, I know what to do.
Tamara, this is the first time I'm loving somebody. Then, all of a sudden, all this is happening.
You know, Queen, love is not meant for all people. Watu wengi huku nje wako single. So ukiwa single sio mbaya.
How am I going to accept that? You know that's not my fate.
Me have just been here. No love, no anything. So you can just join me.
Tamara, let's go.
Tamara, kwani mnaenda wapi na Dylan?
Tunaenda usiku na Cindy.
Mrembo msema kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Mbona wewe ni nani?
Kaa chini, kaa chini.
Nimetoka hosi kuangalia sis.
Unaendeleaje sahii?
Hali yake sio mbaya though her response to medication not quite well. Still under treatment.
I hope ata recover soon. I know how you value her.
Yeah, she's the only sister I got. And Tamara, thank you for standing with me.
It's nothing, Dylan. Na umejua ni nani alimpoison?
Not really, but I have somebody working on it. Soon we'll know. Yeah, and I hope soon tutakuwa na jibu.
Investigating? Polisi ama? Ni nani?
Aki please usinifanyie hivyo. Aki please usinifanyie hivyo.
You bitch. Kuna information nasikia uko nayo. Nikisikia popote utakuwa mgeni wangu tena. Waniona vizuri?
Aki please, sijui anything. Sijui.
Ile nimeweka nyama, unaniona? Wewe daktari, si ndio? Na hiyo information uko nayo, nikisikia popote takuingizia hii. Sawa? Hope umenisikia vizuri.
I swear sitasema anything. Wallahi sitasema.
Let this remain between us. Unasikia?
No, just a friend of mine.
Shida yako Dylan, wewe una trust the wrong people.
Yeah, I trust the wrong people. But thank you for always being there for me. Even my very desperate moments.
Don't worry, Dylan. I'm always here for you. I can also be trusted.
Poor Cindy. I wish I knew who did this to you. You know you don't deserve all this. But don't worry. Sooner or later we'll know who did this. Oh, Dylan.
Wewe tena, unafanya nini hapa?
Babe, nimekuja kuona Cindy. Unajua Dimi sifurahii hali yake.
First, I don't wanna see you here.
Babe, please. This is not the right time for us to argue. Unaona hali ya Cindy.
Yeah, hali yake. That's how you need to live. Out.
Babe, please.
Nimesema out.
I want to stay with my friend.
Is that too hard to understand? Out.